Hi guys, karibu tena katika Urembo na Princess Zey. Najua kuna baadhi yenu mlitazama video ya hatua ya kwanza ya kusuka mkajikuta mnasema, nimeelewa, lakini sasa nitajifunzia wapi wakati sina mtu wa kumsuka wala mdoli? Usijali, leo nimekuja na suluhisho kwa ajili yako. Tutajifunza kusuka kwa kutumia rasta. Ndiyo, ile rasta tunaitumia kila siku kujipendezeshea mitindo mbalimbali. Leo inageuka kuwa kichwa cha mazoezi. Na uzuri wa kutumia rasta ni kwamba hakuna presha ya kumuumiza mtu, kumchosha wala kuogopa kumharibia. Unajifunza kwa uhuru muda wowote, hata ukiwa peke yako. Kumbuka, kila msusi mzoefu unayemwangalia leo aliwahi kuwa kama wewe, akiwa na nywele mkononi na maswali kichwani, lakini hakuacha. Alijaribu tena na tena, akacheka alipokosea, halafu akaendelea, na mwisho wa siku akaiteka hii sanaa. Na wewe pia una hiyo nguvu, una uwezo, una mikono yenye neema, na kupitia mazoezi haya utaona maajabu ya mikono yako mwenyewe. Kwa hiyo, andaa rasta yako, kaa sehemu tulivu, sema na mimi leo najifunza kitu kipya kwa ajili yangu. Tunaanza. Unatakiwa kuandaa rasta yako, usitoe ila babendi, itakusaidia kutunza rasta yako kwa muda mrefu. Kisha utaipaka mafuta ya aina yoyote, iwe ya maji au mafuta mazito. Baada ya kupaka mafuta, utatenga kipande kidogo kwa ajili ya kuanza kukisuka. Kile kipande kidogo hicho kitenga, inatakiwa tena utenge vipande vitatu. Baada ya hapo, tunaenda sasa kuanza kusuka. Jinsi ya kusuka, utaweka kidole baada ya kidole gumba katikati ya rasta. Utachukua upande wa kulia, unauleta katikati, lakini kwa kupitia juu ya kile kidole ulichokiweka katikati. Kisha utatoa rasta ya chini ambayo ni ya katikati, utaipeleka upande wa kulia ulipotoa rasta yako kuileta katikati. Utatoa kidole chako taratibu kama hivi. Kisha utaweka mkono mwingine kidole kile tena baada ya kidole gumba. Utachukua upande wa kushoto, utauleta katikati. Unatoa kidole kwa juu, unaweka kidole kingine. Unachukua rasta ya upande wa kulia, unaileta katikati namna hii. Unatoa ile ya chini katikati, unaipeleka upande wa kulia. Kisha utaweka kidole cha mkono wa kulia, alafu unachukua rasta ya upande wa kushoto unaileta katikati namna hii kwa juu lakini. Kisha ile iliyopo chini katikati inatakiwa iende upande wa kushoto. Ikienda upande wa kushoto utatoa hichi kidole katikati ili hii rasta na yenyewe ishuke iwe katikati. Kwa juu yake utaweka tena kidole cha mkono wa kushoto. Utachukua rasta upande wa kulia unaileta katikati, alafu unaweka kidole cha mkono wa kulia kwa kuzuia. Unachukua rasta upande wa kushoto unaileta katikati, unatoa ile ya katikati unaipeleka upande wa kushoto. Unachukua mkono wa kushoto unazuia. Unachukua tena upande wa kulia, rasta upande wa kulia unaileta katikati. Ile ya katikati itaenda upande wa kulia ilipotoka hiyo rasta iliyokuja saizi. Alafu unaweka kidole, unachukua ya kushoto unaileta katikati, utatoa ya katikati inaenda kushoto, utaweka kidole kuzuia. Unachukua tena rasta upande wa kulia unaileta katikati. Ukishachukua rasta upande wa kulia ukaileta katikati, ya katikati inatakiwa itoke iende upande wa kulia. Utachukua tena rasta upande wa kushoto unaileta katikati, ya katikati inaenda kushoto. Unaenda upande wa kulia, unachukua rasta ya kulia unaileta katikati. Ni rahisi sana kipenzi changu, huu ni mchezo wa vidole na rasta. Na ukiona ni ngumu, endelea kufanyia mazoezi. Hakuna mtu aliyeweza kwa mara moja tu. Wewe fanya mazoezi, ukikosea fumua, anza tena. Na kule mwanzoni, mwanzo wa rasta kabisa, usijalishe sana, pale waga ni pagumu. Wewe suka kwa mwanzo, itakavyotokezea mwanzoni iache hivyo hivyo. Alafu huku mbeleni ndiyo itaanza kutokezea kwa uzuri. Na ndo maana hapa kwenye video sijaonyesha mwanzoni kwake nilivyoanza kusuka.
Tunaendelea. Unachukua rasta upande wa kulia, unaileta katikati. Ukiweka katikati, unatoa ile ya chini unaipeleka upande wa kulia, alafu unachukua ya upande wa kushoto unaileta katikati. Ni rahisi sana kipenzi changu. Ukileta ya upande wa kushoto katikati, ya chini inaenda upande wa kushoto. Unaleta ya upande wa kulia katikati, alafu ya katikati inaenda upande wa kulia. Unachukua upande wa kushoto unaileta katikati. Namna hiyo kipenzi changu. Kama hujaelewa, tunaenda kusuka rasta nyingine kwa utaratibu kabisa. Na ukiwa unasuka usifike hadi mwisho, kwa sababu hii ni rasta yako ya mazoezi. Utafumua, utasuka tena, utafumua, utasuka tena. Tunaenda kwenye rasta nyingine. Naomba uniangalie kwa umakini na imani kuna kitu utapata na wewe utaweza. Kwanza unaweka kidole katikati, alafu unachukua rasta ya upande wa mkono mwingine unaileta katikati juu ya kidole kama hivi. Chukua rasta ya upande wa kulia, lete katikati, wakati huo inakaa juu ya kidole cha mkono wa kushoto. Kisha ile ya katikati inaenda upande wa kulia ilipotoka ile rasta iliyo katikati. Unaishusha chini namna hii, unazuia kwa kidole cha mkono wa kulia, alafu unaenda kuchukua rasta ya mkono wa kushoto unaileta kwa juu ya kidole cha mkono wa kulia. Unaenda tena kuitoa ya katikati unaipeleka mkono wa kushoto. Unaenda kuchukua tena rasta ya upande wa kulia unaileta katikati. Utachukua ya upande wa kushoto na yenyewe kuileta katikati. Ili ya katikati ipate nafasi, inatoka inaelekea ule upande ambapo rasta imetoka sasa hivi. Kwa hiyo kama hapa nitazame, nimechukua ya kushoto naileta katikati, ya katikati itaenda kushoto. Naenda kuchukua ya kulia naileta katikati, ya katikati itaenda kulia. Nachukua tena ya kushoto naileta katikati, ya katikati itaenda upande wa kushoto. Nitachukua tena rasta ya upande wa kulia, ya katikati itaenda upande wa kulia. Nachukua ya upande wa kushoto tena, ya katikati inaenda kushoto. Wakati huo ninapofanya hicho kitendo nakuwa nazuia kwa kidole pale juu. Naomba unitazame kipenzi changu. Naweka kidole, rasta inapita kwa juu ya kidole ili ishuke chini kukaa katikati, nazuia kwa kidole kingine. Alafu naenda mkono mwingine naleta rasta katikati kwa juu lakini ya kidole. Ile ya katikati inaenda upande ilipotoka rasta sasa hivi. Kisha nitachukua ya upande mwingine wa kulia naileta katikati. Ile ya katikati itakuwa kwa chini, kwa hiyo nitaitoa chini na kuipeleka upande wa kulia namna hii. Ya upande wa kulia yenyewe na nitaenda ya katikati naishusha chini, alafu nachukua ya upande wa kushoto naileta katikati namna hii. Nitakuonyesha nywele nyingine ili uelewe zaidi. Nachukua rasta upande wa kulia naileta katikati, alafu ile ya katikati naitoa naipeleka upande wa kulia. Kisha nazuia kwa kidole kwa juu. Nachukua ya upande wa kushoto naileta kwa juu, kwa sababu kwa chini katikati kunakuwa na rasta nyingine, na ndio maana naileta kwa juu ili niishushe chini. Ile ya chini natakiwa iende upande wa kushoto, naenda upande wa kulia, nachukua rasta nyingine. Kumbuka chini kuna rasta. Sasa nitaipeleka upande wa kulia ili hiyo ya katikati iliyotoka kulia ishuke chini. Ni namna hiyo, ni rahisi sana kipenzi changu. Naomba ujifunze kwa moyo wote wa dhati, utaelewa. Na kama haujaelewa, naomba niandikie hapo chini ya comment, nitarudia tena kipindi kwa ajili yako. Na kama unielewi ninachozungumza, naomba angalia ninavyofanya, naamini utapata kitu. Kipindi unaendelea kutazama video hii kipenzi changu, naomba usisahau kusubscribe hapo chini kwa kubonyeza hilo neno lililoandikwa subscribe, kisha alama ya kengele, ili kunipa nguvu mimi ya kukuletea vipindi vingine vizuri zaidi na Kunifanya mimi na wewe kuwa familia moja. Tunaendelea. Unaweka kidole chako, unaenda upande wa kushoto, unachukua rasta, unaileta katikati. Alafu ile ya katikati inatoka inaenda upande wa kushoto namna hii. Utaweka tena kidole, unaenda upande wa kulia, unachukua rasta yako. Ile ya katikati itatoka itaenda upande wa kulia. Alafu utachukua tena rasta ya upande wa kushoto unaileta katikati. Ya katikati inabidi kutoka na kwenda upande wa kushoto. Kama haujaelewa sehemu pia naomba niandikie hapo chini, nipo kwa ajili yako. Nitakufundisha na wewe mpaka utaelewa hatua kwa hatua. Utasuka rasta yako yote, na ukimaliza kusuka unaruhusiwa kuifumua na kuanza tena. Na hii ndiyo final look ya mabutu yangu. Usijali muonekano wake, kikubwa yatokee kitu kilichosukwa. Yaani wewe hautalazimisha itokee kama mimi ilivyotokea. Kwa mwanzo itatokea shagarabagara, lakini wewe kazana, mwisho wa siku utapata matokeo yaliyo mazuri. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kwa wengine ili wajifunze kama wewe. Asanteni na kwaherini.